Waziri Mkuu Raila Odinga alikuwa miongoni mwa Wakenya waliopanga foleni katika jumba la Times Tower ili kuitikia wito wa kikatiba kulipa ushuru. Ni hatua inayojiri wakati huu ambapo wabunge wameonekana kutofautiana kuhusu swala hilo, baadhi wakisema hali yao ya kifedha si shwari. Raila aliwakumbusha kwamba sheria za nchi hazibagui kuhusu kumpa Kaisari yaliyo ya Kaisari.
I've just paid the balances of my taxes to the Kenya Revenue Authority. I've done this because the new constitution requires that all Kenyans, including members of parliament, should pay taxes.
Msimamo wa halmashauri ya utozaji ushuru nchini uko wazi kabisa, na hii ni kumaanisha kwamba wabunge wanaojaribu kuingiza siasa watajikuta pabaya upande wa sheria.
We expect the taxes to be paid immediately. So I think the sooner we get the declarations and the remittances, the better.
Today I've paid 3,392,344 Kenya shillings. Mingi ningependa kuhimiza wabunge wawe kwenye mstari wa mbele kulipa ushuru. Manake wabunge ndio wanataka kuwa mfano kwa wananchi wengine.
Mbunge wa Gachoka Mutava Musyimi pia hakuachwa nyuma. Kwenye mkutano na wanahabari alithibitisha kwamba alitembelea KRA asubuhi kutenda la wajibu.
I did pay to the Commissioner General this morning the sum of Kenya shillings 1,998,000 to cover the period between the promulgation and the end of June, which is when the financial year 2010-2011 ends. I have also instructed the clerk, and this is the second communication, to deduct tax from my emolument from July this year to the end of my term as Member of Parliament for Gachoka.
Naye mbunge wa Kangundo Johnson Muthama, ambaye alianza kulipa ushuru wake kitambo, amesema kwamba angali anafuata sheria hiyo ambayo wenzake wangali wanatapatapa nayo.
Mimi ni mfanyabiashara na nimechunguzwa na watoza ushuru, siendi kwenye vyombo vya habari. Hii ni kawaida. Commissioner naingia kwangu na maofisa wake wanabeba vitabu vyangu vyote wanapeleka kwao kwenda kuchunguza Muthama amelipa sawa au hakulipa. Kwa nini ikifika kwa wabunge inakuwa mambo ya vyombo vya habari?
Raila aliwahimiza wabunge kuepukana na jazba wanaposhughulikia swala la ushuru, akiitaka KRA kukaza kamba hata zaidi. Mdahalo wa ikiwa wabunge walipe ushuru au la umekuwepo kwa muda sasa, lakini ukweli ni kwamba katiba ya nchi inaposema walipe, hawana pa kukwepa. Huenda ni jambo ambalo limewapata pabaya wakipanga mikakati ya kampeni za mwaka kesho. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.